Ni wiki hii ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana maamuzi ya judge ambaye anasikiliza kesi inayomhusisha mshukiwa mkuu wa mauaji ya rapper Tupac wanaitwa Keffe D, ambaye hapo mwanzo ilielezwa kuwa anapaswa kulipa kiasi cha fedha dola 750,000 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 1.95 ama bilioni 2 kwa ajili ya dhamana, yani kuachiwa kwa dhamana huku akiwa chini ya uangalizi atakapokuwa nyumbani katika mwendelezo wa kesi ambayo inasikilizwa sasa Jumanne kwa saa za Marekani. Kesi hii ilisikilizwa tena na judge kukataa kuruhusu mshukiwa huyo Keffe D kuachiwa kwa dhamana kiasi hicho cha fedha, huku akisema kuwa hapaswi kuachiwa huru kwa sasa licha ya kuthibitishwa kuwa Wack 100, huyu ni meneja wa muziki wa muda mrefu sana kwenye industry kwa nchini Marekani na hivi karibuni bado anafanya kazi na wasanii kama Blueface na The Game, ambaye ilielezwa ndiye ambaye alitaka kutoa kiasi hicho cha fedha dola 750,000 kwa ajili ya kumsaidia Keffe D kuweza kuachiwa huru. And judge amekataa ombi hilo huku akidai kuwa anahitaji kufahamu mapato ama ni kwa namna gani kiasi hicho cha fedha kimeweza kupatikana na kumlipia Keffe D aweze kuachiwa huru. Judge wa kesi hii ameeleza kuwa ni ngumu kwa Keffe D kuachiwa kutokana na ofa ambayo amepatiwa na Wack 100 kiasi hicho cha fedha, kwani Wack 100 anataka kumtumia mtu huyu kwa ajili ya kutengeneza pesa. Yani kuna moja interview hivi karibuni Wack 100 aliyefanyiwa na kuweka wazi kuwa anahitaji kumsaidia Keffe D kuweza kutoka jela na ana mpango wa kutaka kufanya naye series juu ya kile ambacho kilitokea. So kiasi cha fedha ambacho alitaka kukitoa kama zawadi kumsaidia Keffe D kilikuwa si kwa ajili ya kwenda bure tu, alihitaji kumtumia baadaye kwa ajili ya kutengeneza pesa zaidi. Kitu kingine kwenye usikilizwaji wa kesi husika sasa, Keffe D ameweza kueleza kuwa tatizo lake la kansa ambalo hapo mwanzo alikuwa amepona limerejea tena, na hii ni kutokana na vyakula ambavyo amekuwa kila tangu awekwe jela mwishoni mwa mwaka 2023. Keffe D, mshukiwa huyo wa mauaji ya Tupac, amesema kuwa amekuwa akipatiwa vyakula ambavyo ni feki, yani vyakula vya viwandani yakiwemo maziwa ambayo ni feki na vyakula vingine ambavyo hapaswi kutumia mtu ambaye alipona kansa hapo mwanzo, na kutokana na aina ya vyakula ambavyo amekuwa akipatiwa imeweza kumpelekea kurejea kwa kansa ambayo hii ni colon cancer. Hii ni kansa ya utumbo. So haya ni malalamiko ambayo Keffe D ameweza kuyatoa kwenye mahakama. Hiki ndicho ambacho kimeweza kuchukua nafasi kwa sasa. Hii hapa ni SnS Management.